Kabisa. Kuna maeneo ambayo Mungu ananipeleka nimeshayaona, ambayo nikifika huko pale kanisani kwetu tumefanya maendeleo tu ambayo mimi naona ni ya kiasi, kwa sababu kule ambako tunaenda Mungu alishanionyesha. Hapo tu tulipofikia tunaitwa Freemason. Hapo tu padogo tulipofikia, ambaye yule mchungaji wenu Freemason yule. Mimi nikasema kama Freemason analeta mamilioni ya watu kwa Yesu, huyo Freemason ni mzuri kweli. Haleluya. Kama kuna Freemason anajaza mbingu na anamdhulumu shetani watu, huyo Freemason anaishi milele. Haleluya. Kazi ya Mungu inaendelea, kazi inapanuka, maendeleo yanaonekana. Watu wanapiga kazi kama hawana akili nzuri. Ufalme wa Mungu unainuliwa, dini inaheshimiwa, kanisa linaheshimiwa. Alafu mwingine anasema Freemason. Haleluya. Freemason huyu na anenepe. Tungekuwa tunatoa kafara watu hapo sawa, tungekuwa tunachinja watu hapo sawa, lakini watu wanaokoka. Alikuwa mlevi akaacha ulevi. Huyu Freemason si mzuri anayewaachisha watu sigara na bangi jamani, alafu anawapeleka mbinguni wakaishi milele. Sasa hapo tu padogo wanaita Freemason. Bado kuna mahali tunakwenda ambapo akili za watu zitachanganyikiwa na masikio yatawasha. Kama na wewe ni miongoni mwao, sema amina iliyojaa. Kanisa la Mungu, ninawaambia kwa uhakika, kuna mahali Mungu analipeleka kanisa, dunia inaenda kuchanganyikiwa kwa ajili ya mavuno ya mwisho. Yesu arudi, tukapumzike juu mbinguni. Mbingu na nchi zinaenda kutikiswa, na vitu vinavyotamaniwa kwenye mataifa vitajaa kwenye nyumba ya Mungu kwa lengo moja, kuwezesha injili iende mbele kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Kwa kila namna injili itaenda mbele, kwa mikutano ya nje itaenda mbele, kwa ushuhudiaji itaenda mbele, kwa mitandao ya kijamii. Niliwapongeza kuona hizi screen ziko hapa, kuna projector safi sana. Muingie kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wengi wamerundikana, mamilioni ya vijana, tunawakuta huko huko kwenye mitandao ya kijamii, tunawapelekea injili. Facebook, Twitter, sijui yuko Instagram, sijui nini nini, kila kitu tutawapelekea injili kila kona. Dunia tunaenda kuikamata. Tanzania tunaenda kuikamata. Kama unaelewa ninachokiongea, sema amina yenye afya. Haleluya. Shetani anatumia kila means, kila njia iwezekanayo kukamata watu. Kanisa tunabaki na njia moja tu. Hapana. Kila mahali Mungu yuko. Daudi alisema hivi, niende wapi nijifiche na uso wako? Nikishuka kuzimu mzee huko, nikienda baharini huko, nikienda chini ya mawe huko. Na mimi nasema hivi, Daudi alikuwa anaongelea kwa dunia aliyoko. Leo hii nasema namna hii, nikienda Twitter huko, nikienda Facebook hupo, nikienda Instagram hupo, nikienda kwenye website hupo, nikienda kwenye television upo mzee, nikienda redioni kuna gospel inapigwa. Hivi ninaongea na watu mahali hapa mchana wa leo. Piga kelele kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Niende wapi nijifiche na uso wako? Maana akisema akimbilie Facebook anakutana na uokoke. Akikimbilia Instagram anakutana na gospel. Lazima tukamate kila eneo, injili iende mbele. Wale tu walionielewa waseme amina yenye afya. Haleluya. Kuna mipaka ambayo Mungu ametuwekea. Kuna mipaka ambayo Mungu ametuwekea. Tunapaswa kuimiliki mipaka hiyo. Lazima tutanuke. Sasa huwezi ukatanuka kama hujamjua sana huyu Mungu. Ni kwa sababu tunamfahamu Mungu kwa kiwango fulani, tumemwekea mipaka ya utendaji kazi. Sijui kwa nini leo naanzia hapo. Naomba nikae hapo. Yamkini kuna mtu namsaidia mahali hapo. Wapentekoste, kazi yetu sisi mara nyingi, nimefanya kwa utafiti kadogo, waga tunakuwa nyuma ya kila kitu. Ikiingia fashion fulani tunasema shetani, ikiondoka ndo tunaingia sisi. Wakati wengine wameshapiga hatua kule mbele. Fuatilia. Nimefanya utafiti, fuatilia mambo mengi.
Sasa hivi kuna watu wanapiga kelele. Ukihubiri redioni, jiinua. Ukienda sijui wapi Facebook, mataifa namba 666. Sasa kama kuna kanisa ambalo linapaswa kulaumiwa kuwa Freemason ni FPCT. Kwa sababu kanisa letu ndio la kwanza katika makanisa yote ya kiroho na yasiyokuwa ya kiroho kumiliki redio. Redio habari maalum imeanzishwa mwaka 80 na ngapi, zamani. Hata Katoliki haina redio, sisi tunayo redio habari maalum na television. Sasa imeandikwa hivi RHM, redio habari maalum kamkato TV. Sisi ndo wa kwanza kumiliki redio, lakini bahati mbaya tumeshindwa kujiendeleza. Wameibuka watu wengine wamekamata redio kila kona, sisi bado tunahangaika, na ndio wakongwe. Maono ya kufikia mashule na vyuo vikuu ni kanisa hili ndo limeanzisha Huima mwaka 86, na tumepoteza vijana wengi. Maono ya Huima kuna mwingine anayatekeleza, tumeanzisha sisi. Maono ya redio na TV kuna wengine wanayatekeleza, tumeanzisha sisi. Hapana, imefika wakati wana FPCT tuamke. Kama naongea na watu nisikie amina iliyoshiba hapa kabisa. Turudi kwenye misingi yetu, kwenye maono ambayo wazee wetu waliingia gharama kuyasimamisha, tuyaendeleze hayo. Kuna watu wamekasirika. Mwambie jirani yako, yani sisi ndo wajanja wa kwanza. Mwangalie usoni, mwambie sisi ndo wajanja wa kwanza. Sasa kuna wengine hapa, kuna wengine wanaona kama hivi naongea vitu vipya. Kwaya zote Tanzania zilikuwa tunaenda kurekodi kwenye studio yetu sisi Arusha. Na ndio maana kwaya zetu barabara ya 13, kwaya ya Nkinga, Tazengwa zilivuma sana miaka ya 80 na kitu, maana ndio tulikuwa tunamiliki redio na kurekodi, tulikuwa tunafahamika. Sio kwamba wengine walikuwa hawana kwaya, ila sisi tulikuwa na studio ambayo ilitoa kipaumbele kwa kwaya zetu. Sasa hivi mastudio kibao na wataalamu wengi kwenye mastudio makubwa makubwa wametoka redio habari maalum pale. Mwangalie jirani yako usoni, ana hasira au bado hajapata hasira? Nataka niwaamshe hasira ya kimungu. Ungeni mkono maono ambayo kanisa lenu linatembea nayo. Vinginevyo katakuja kamtume na nabii hapa, katafungua kanisa, kataweka hayo mambo ambayo nyie mnaona ya dunia, wote watamiminika huko. Na siku hizi watu hawafungwi kamba. Watu siku hizi wanafuata eneo ambalo wanapata mahitaji yao. Miaka ya zamani, utafiti unaonyesha miaka ya zamani watu mijini walikuwa ni 10%, 90% walikuwa ni vijijini. Miaka tulionayo zinazidi kupungua, na baada ya miaka kadhaa wanasema 90% itakuwa mijini, 10% itakuwa vijijini. Jiulize, vijana wengi ambao wamekuwa mbele yako hapa Kasulu wako wapi leo? Mwanza, Dar es Salaam, Arusha, Morogoro, wanafanya nini? Hela! Na wewe mwenyewe huko unahangaika hapo, ukipata kamtaji tu nikimbilie Kahama, nikimbilie Mwanza, nikimbilie wapi? Kwa nini? Watu wanaondoka kijijini wanaenda mjini, wanataka maendeleo. Hata ndani ya kanisa pia tunahitaji maendeleo. Ndio maana mmefanya vizuri, mmeweka bonge la jengo hapa safi sana, na ikiwezekana mlitanue, mliongeze. Kahama pale sasa hivi tuna jengo la watu 1000 limeshajaa, tunajenga jengo la watu 5000 sasa hivi. Mwezi wa 11 tutaanza baada ya changizo linalofuata. Weka msingi, utakaa chini na juu. Jengo moja la kisasa linalofaa kwa matumizi ya binadamu. Hivi naongea na watu mahali hapa. Jengo ambalo hata mkuu wa wilaya akiokoka anajisikia vizuri kuambia mabosi wenzake ninaabudu pale. Si ndivyo ilivyo? Ndugu yangu, kale ka staili ka kizamani kamepitwa na wakati. Mnaanza chini ya mti. Mwamba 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 imepitwa. Angalia hapo tunaita mitume na manabii leo. Akija hapa Kasulu kwanza anatafuta hoteli inayoongoza hapa mjini.
Ndo anachukua ukumbi pale, atalipa hata wanamuziki awaweke pale, na watakaoingia pale sio hovyo hovyo, wanaingia watu wenye heshima zao, maana anakaa anapigwa feni pale, alafu anasikia gospel. Baada ya muda sio mrefu mnanunua eneo pale kubwa kuliko la kwenu, anashusha kanisa. Ndivyo ambavyo wamefanya maeneo yote. Mwanza wamefanya hivyo, Arusha wamefanya hivyo. Lazima Wapentekoste tubadilike. Alafu bahati nzuri sisi ndo tulianzaga hayo maujanja, sisi tumejisahau wapi? Tukiwa kambi ya Uwima mwaka 99 2003 Tabora, mama Kaluzi yule wa Tabora, acha mke wa mzee Jackson Kaluzi, mama Kaluzi yule wa Tabora akatoa historia jinsi Uwima ilivyoanza. Ilianza kwa maombi mazito ya kufunga ya muda mrefu. Ni Mungu aliyewapa jina la Uwima, huduma ya Injili mashuleni. Ni Mungu aliyewaongoza kwa maombi ya mzigo kuanzisha hiyo huduma, na miongozo ikawekwa. Alafu bahati mbaya tukaiweka pembeni. Hiyo tunaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na nyie vijana mliomo humu ndani muwe na uzalendo. Ukitukimbia ufe na nyuzi sana yani Mungu. Mbona sisi wengine bado tumo humu? Mimi nilisema hivi, Mungu huwa anabariki jangwani, Mungu anabariki shambani, Mungu anabariki milimani. Humu humu FPCT tutabarikiwa humu humu. Kitaeleweka humu humu. Na kama ni kuibadilisha dini, Mungu ametuweka tulete mabadiliko, usichomoke dogo. Kaa humu humu. Na chako. Wengine mko msema kupanga hapa kuchomoka. Marufuku. Sasa unaona sasa siko naongea hayo wakati somo langu linaenda kwingine kabisa. Nafikiri kuna mtu nimemsaidia. FPCT oye! FPCT safi! FPCT juu! Hii ni mashine kubwa. Yaani tunakokwenda mimi yani, na Mungu alishasema anaenda kuleta uamsho mkubwa sana ndani ya kanisa la FPCT. Uamsho mkubwa sana. Maana sisi ni miongoni mwa dini chache za Kipentekoste ambao bado tumeshika misingi halisi ya Upentekoste. Hatujagoshiwa goshiwa. Amen. Na mimi lazima niwe sehemu ya uamsho huo. Sijui kama na wewe ni sehemu ya uamsho huo. Simuona amina yako ilivyokuwa mbaya. Wewe ni sehemu ya huo uamsho. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Hebu sema wow. Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Hakuna raha kama kumjua Mungu aliye hai. Unajua Mungu alizuia watu wasijivune kwa ajili ya mali, alizuia wasijivune kwa ajili sijui ya nini, akasema hivi, anayejivuna na ajivune kwa sababu ananijua mimi. Haleluya. Yaani hiyo Mungu ametupa kibali kwamba Bwana ukinijua mimi na kuruhusu utambe mtaani kwamba ninamjua. Na ndio maana kuna ile pambio inasema ninamjua. Unajua hiyo? Aliye mwamba, aliyeniokoa. Kama unamjua huyo hautahangaika kulaumu baba yako. Hajakusomesha. Hakuwa na hela ndio maana hajakusomesha. Lakini Mungu wako hajakuacha. Unaona sasa wazee wala wama hata amina hakuna. Unapenda tulaumu wazazi. Nasema Mungu wako hajakuacha. Sinakumbuka ile pambio baba na mama zamani imbeni basi sinaujua. Baba na mama wakini hautafanyaje?
Unajua mtu akisema sitarudi, maana yake anaendelea wapi? Mbele. Na Mungu alimwambia Yoshua, ondoka wewe na wana wa Israeli, vuka Yordani, endelea mbele ukamiliki nchi. Sema amina iliyoshiba. Sema amina iliyoshiba. Haleluya. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo.